Weza kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba kamati ya kitaifa ya malalamishi ya mazingira imezipa kampuni zinazo mulika machimbo ya kaunti ya Kilifi makataa ya miezi miwili kuhakikisha kuwa zinafuata sheria za uchimbaji madini. Hii ni kufuatia malalamishi ya uchafuzi wa mazingira unaoathiri makazi, ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji Mary Njogu. Kamati hiyo imetembelea machimbo eneo la Jaribuni katika eneo bunge la Ganze, ambapo imebainika kuwa baadhi ya kampuni hizo hazina stakabadhi muhimu kutokana ama kutoka kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi. Kamati hiyo sasa inazitaka kampuni hizo kuwasilisha stakabadhi zake, kuboresha mfumo wa uendeshaji ili kuzuia maradhi na madhara zaidi ya mazingira.
Tumeona ya kwamba kuna athari nyingi za kelele na pia uchafuzi wa hewa, na tumezungumza na wenye kichimbo hiki na tumekubaliana kwamba ni sharti wafuate sheria, wapate license ambazo zinahitajika ili waweze kuendelea na kazi yao. Pia pale ambapo wamechimba na wamemaliza waweze kuziba mahali pale kwa kurudisha mchanga na pia kuweka fence ili pasiwe na shida kwamba watu wanaweza pata ajali mahali pale.
Na tutazungukia zile zingine, na pia hii ni kueleza wawekezaji wengine ni vyema wahakikishe pia kama kuna stakabadhi zozote ambazo zinahitajika kwa upande wa kaunti wawe nazo ili wafanye kazi wakiwa na sheria zote zikiwa zimefuatiliziwa.